Sasa unaweza ukajiuliza lile vibe ambalo washikaji zangu hapa Ferooz, hapa Daz Mwalimu, hapa washikaji wengine kibao, afu hao hiyo combination yote inatengeneza kitu kimoja kinaitwa Daz Nundaz. Mimi naitwa Zakazi 255 kama kawa, na hii ni time ambayo ninapiga story na mkubwa wa kazi, moja kati ya wachonga barabara ambao pengine robo tatu kama sio maisha yake yote ameyatumia kuburudisha Watanzania wana Afrika Mashariki kupitia sanaa yake ya muziki na hata watu wote kutoka Afrika na nje ya Afrika. Ferooz, mambo vipi mkubwa wa kazi?
Yo, yo. Fresh kabisa.
Hoja hizi niziweke vizuri hapa ili tuzungumze kidogo sana miaka 30 ya game ya Bongo Flava.
Niambie mtu wa kazi.
Kama kawaida mambo yanaenda.
Kama kawaida.
How do you feel kuwa Rock City Mwanza kwa siku ya leo?
Ah, mimi na feel fresh tu kwa sababu Mwanza ni mji ambao mara nyingi wanakuja na naupenda. Ya kuona feel fresh kabisa.
Okay. E bana, juzi kati wakati wa miaka 30 ya Bongo Flava Dar es Salaam, niliona namna ambavyo ulifanya performance yako wewe pamoja na washikaji wote wa Daz Nundaz. Kabla ya ile show ambayo ilifanyika Dar es Salaam, sehemu nyingine ambayo mimi niliwaona mkiperform kwa pamoja kama Daz Nundaz ilikuwa ni kwenye Bongo Flava Honors. So baada ya Bongo Flava Honors, sehemu nyingine ambayo nimekuja kukutana na washikaji wote wa Daz Nundaz ni kwenye miaka 30 ya Bongo Flava ya Dar es Salaam. Nataka uniambie feeling gani ambayo huwa unaipata mnapokutana wote kwa pamoja kama Daz Nundaz kwenye show?
Ah, hiyo ilitokea tu kwa sababu performance ni Ferooz na Daz Baba kama unavyoona unavyotangazwa, haipo official kabisa kama ni Daz Nundaz. Sema mshikaji tu alikuja kushow love pale juu, lakini performance ipo kama Feruzi na Daz Baba na that's why unaona hata kwenye matangazo ya kila mtu anatangaza kama kwa katalogi yake ya.
Okay.
Yeah.
Sawa kabisa. La kuja kwa tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava, kwako lina tafsiri gani ama lina maana gani kama moja kati ya